Jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, afu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani nyinyi mnajua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki, tena chuki ndio naumie tena. Yaani mimi ninayetukanwa, mimi ninayedhalilishwa, mimi ninayekosolewa hata katika jambo la uovu, nimefungiwa hapa. Kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, afu naapa mimi nina chuki. Mimi chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme, sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi nina chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliwakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore, huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother. Hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunizidi. Hauna nataka niseme baadaye muonekana na anajisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe. Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea, wanasema fa amma sabana asaban. Sababu ya kupata riziki wakati mwingine ni watu wakikupinga. Yale makampuni yanakuja, kwani wanakosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja aje, sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee. Waendelee kwa sababu wananisaidia. Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga nanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki, wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua ya nyuma, lakini nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile kafunge bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, shasamehe kilillahi kutoka moyoni mwangu. Shasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu na sasa mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa wanavuta hapa? Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, sijali.